Moto wa Roho, wa Roho utushukie, itisha moto wa Roho wa.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Saa ya Ushindi, ninayo furaha kubwa sana jioni ya leo kukukaribisha katika kipindi hiki cha baraka kiitwacho Saa ya Ushindi. Kumbuka, Mungu ametupa neema na hiki ni kipindi chetu cha mwisho katika mwaka huu 2024. Tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu aliyetuonekania tangu tulipoanza kurusha vipindi hivi vinavyoitwa Saa ya Ushindi. Nikukaribishe mpendwa mtazamaji wangu katika siku ya leo ya pekee kabisa ya baraka tunapohitimisha mwaka huu 2024. Kumbuka hiki ni kipindi chetu cha mwisho. Sisi kama Saa ya Ushindi tunakushukuru wewe mtazamaji wetu popote ulipo, ambaye umeshirikiana nasi katika kufuatilia vipindi vyetu tangu vilipoanza kuwa hewani hata leo hii. Nikukaribishe sasa wakati huu kwa dakika chache tunapoenda kutafakari neno la Mungu kidogo, alafu kisha tutaingia katika upande wa pili wa kumshukuru Mungu. Kumbuka leo tunataka tukamshukuru Mungu zaidi kuliko kujifunza neno la Mungu. Tumshukuru Mungu kwanza kwa kusali, alafu tuanze kipindi chetu. Karibu mpendwa mtazamaji wangu hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa vipindi hivi vya baraka vya Saa ya Ushindi. Vimekuwa hewani tangu mwanzoni mwa mwaka huu hata sasa tunapoenda kuhitimisha mwaka huu kwa kipindi chetu cha mwisho katika mwaka huu. Tujalie neema yako Baba tunapoenda kuanza mwaka 2025 katika vipindi hivi vya Saa ya Ushindi, jina lako likapate kutukuzwa. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Hii ni Saa ya Ushindi. Pendwa mtazamaji wangu, nikukaribishe jioni ya leo tunapokwenda kutafakari kwa kifupi neno la Mungu, kuingia katika upande wa pili wa kumshukuru Mungu. Kumbuka leo tutajikita kwenye upande wa kumshukuru Mungu zaidi, kumshukuru Mungu zaidi. Kama nilivyokutangazia wiki iliyopita kwamba leo ni siku ya kumshukuru Mungu. Leo ni siku ya kumshukuru Mungu. Yako mambo mengi Mungu ameyatenda kupitia kipindi hiki cha baraka kiitwacho Saa ya Ushindi. Lakini kabla sijaendelea mbele, nikusomee neno kwa kifupi. Nikusomee neno kwa kifupi toka kitabu kile cha Luka. Luka mlango ule wa 21. Luka 21. Tusome neno kutoka kitabu kile cha Luka 21 mstari wa 28. Neno linasema hivi katika kitabu cha Luka 21:28. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkavinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Mambo hayo yaanzapo kutokea, mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkavinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Mpendwa mtazamaji wangu, wewe ambaye ulikuwa pamoja nami tangu tunaanza kipindi hiki cha Saa ya Ushindi, ama wewe ambaye uliungana nasi katikati, inawezekana mwezi wa 6, inawezekana mwezi wa 7, inawezekana mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11. Lakini vipindi hivi vilianza kuruka hewani mwezi wa pili mwaka huu 2024 kupitia televisheni yako ya baraka ya Star TV. Vipindi hivi vimekuwa baraka sana katika maisha ya watu wengi. Kama nilivyokuambia awali, leo ni siku ya kumshukuru Mungu kwa kutuletea kipindi hiki cha baraka cha Saa ya Ushindi. Neno linasema hivi: basi mambo hayo yaanzapo kutokea, mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkavinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Mpendwa, wewe ni shahidi kipindi hiki namna kilivyokuwa baraka katika maisha yako. Wewe ni shahidi jinsi ambavyo kipindi hiki kimegusa maisha yako. Watu wengi wamebarikiwa na kipindi hiki. Wako waliopata kazi, wako waliopata ndoa, wako waliopata watoto, wako waliopata mitaji ya biashara, wako waliofunguliwa katika lango la biashara, wako waliopona magonjwa, wako waliopona kutokana na ujumbe wa neno la Mungu tunaouachilia katika kipindi hiki kiitwacho Saa ya Ushindi. Pendwa mtazamaji wangu, leo Ni siku ya kumshukuru Mungu. Kama neno ambalo tumelisoma kitabu cha Luka linavyosema, mambo haya yaanzapo kutokea, changamkeni, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Mpendwa mtazamaji wangu, kipindi hiki kimekuletea ukombozi wako. Changamkia fursa hii ya baraka ambayo Mungu amekupa kwa nadra sana, kwa nadra sana, kwa nadra sana. Tukianza kutafakari ni mengi yaliyotokea, lakini leo nitakuonyesha machache. Nitakuonyesha machache yaliyotokea. Alafu wewe mpendwa mtazamaji wangu, ungana pamoja nami kumshukuru Mungu kwa sadaka yako. Mwambie Mungu asante kwa kipindi hiki cha Saa ya Ushindi. Nilipokutana nacho kuna kitu nimejifunza. Inawezekana nimekugusa kwa neno la Mungu. Inawezekana nimekugusa kwa njia ya maombi. Inawezekana nimekugusa kwa njia ya uponyaji. Inawezekana nimekugusa umepata kazi. Inawezekana nimekugusa umepata ndoa. Inawezekana nimekugusa umepata nyumba. Inawezekana nimekugusa umepata gari. Inawezekana nimekugusa umepata familia, umefunga ndoa. Wengine nimewagusa kwa njia ya uzao, walikuwa wanateseka na uzao. Leo hii anaitwa mama, leo hii anaitwa baba. Wengi tu, wengi tu. Mwingine ananipigia simu, mtumishi, na kushukuru, nimejifungua salama, mimba ilikuwa na changamoto, naomba unisaidie kumpa jina mtoto wangu. Wengi nimekutana nao. Pendwa mtazamaji wangu, nataka nikakuonyesha machache, lakini kabla sijakuonyesha machache, nataka wewe mpendwa mtazamaji wangu ambaye umebarikiwa na kipindi cha Saa ya Ushindi tangu kilipoanza kuwa hewani, upate nafasi ya kumshukuru Mungu. Leo sitafanya mambo mengi sana zaidi ya kukuletea shuhuda za watu waliobarikiwa. Nataka na wewe hapo ulipo umshukuru Mungu. Ungana pamoja nami kwa kumshukuru Mungu, kwa kumshukuru Mungu. Nataka nikutajie namba za kumshukuru Mungu kwa sadaka yako kwa kipindi cha Saa ya Ushindi ambacho Mungu ametupa. Kumbuka, leo ni siku ya kumshukuru Mungu, kumwambia Mungu asante kwa kipindi cha Saa ya Ushindi, kumwambia Mungu asante kwa kipindi hiki cha baraka. Mwambie Mungu asante. Tuma sadaka yako sasa hivi ya kumshukuru Mungu. Ungana nasi kwa kumshukuru Mungu kwa 0718 47 29 49. Hiyo ni namba ya sadaka. Hiyo ni namba ya sadaka. Ni namba hiyo ni ya Tigo Pesa. Lakini pia ipo namba nyingine 0749 25 93 22. Hiyo ni namba ya M-Pesa. Tuma sadaka yako mpendwa mtazamaji wangu. Chochote Mungu alichokufanyia. Umebarikiwa na ujumbe wa neno la Mungu. Umebarikiwa umepata ndoa. Umebarikiwa umepata chombo cha usafiri, gari, bodaboda, bajaji. Chochote Mungu alichokupa. Ni wengi Mungu amewatendea. Ni wengi sana. Ni wengi sana mpendwa mtazamaji wangu. Umebarikiwa umepata ndoa, umebarikiwa umepata mtoto, umebarikiwa katika eneo lako la shamba, umebarikiwa umepata kazi. Chochote Mungu alichokutendea, mshukuru Mungu. Ungana nami kwa kumwambia Mungu asante kwa sadaka yako. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu nakushukuru. Mwambie Mungu nakutukuza katika jina la Yesu. Wakati huu unapoendelea kutuma sadaka yako ya kumshukuru Mungu, nataka nikuletee kwa kifupi shuhuda zilizonifikia. Kwa kifupi tu, ni shuhuda ni nyingi mno, ni nyingi mno, ni nyingi mno. Simu zangu hizo ambazo nimekutajia kwa namba hizo ambazo nimezitaja pia ni namba ambazo zimekuwa zikitumika kwa ajili ya huduma. Kwa hiyo watu walikuwa wakipiga simu kuzungumza jinsi ambavyo Mungu amewatendea. Wengine walikuwa wakipiga simu kueleza jinsi ambavyo wamepokea. Wengine wamekuwa wakipiga simu kueleza jinsi ambavyo Mungu amefanya katika maisha yao. Mungu amefanya katika maisha yao. Kuna watu walikuwa wanateseka na nguvu za giza. Wengine walikuwa wanateseka na majini mahaba. Leo hii imekuwa ni historia. Hakuna tena changamoto hizo katika maisha yao. Na wewe mpendwa mtazamaji wangu unayeungana nasi katika jioni ya leo kwa kumshukuru Mungu, kumbuka kipindi hiki kitaendelea tena mwaka unaokuja, mwaka wa baraka, mwaka ambao Mungu ametupa kwa ajili ya matendo yake makuu, mwaka 2025. Usisahau kipindi cha Saa ya Ushindi kikiendelea kuwa hewani kukuletea baraka za Bwana hapo hapo ulipo. Mpendwa mtazamaji wangu, kumbuka ulikuwa pamoja nami katika mwaka mzima huu, mtumishi wa Mungu Mwalimu Francis Laurent Mwenyange. Barikiwa sana. Ngoja nikuletee shuhuda mpendwa mtazamaji wangu hapo ulipo, shuhuda ambazo zimetufikia kwenye madhabahu. Tuanze na ushuhuda huu wa kwanza. Anasema, habari, mimi naitwa Maria kutoka Dodoma. Namshukuru Mungu kwa maana nimebarikiwa na neno lako. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Anaangalia huyu, anasema yeye ni Maria kutoka Dodoma, amekuwa akifuatilia vipindi vyetu, anabarikiwa.
Anabarikiwa sana na mafundisho ambayo tumekuwa tukiachilia katika kipindi cha Saa ya Ushindi. Mwingine anasema naitwa Rehema, namshukuru Mungu kwa kujifungua salama. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Anasema naitwa Rehema, namshukuru Mungu kwa kujifungua salama. Namshukuru Mungu kwa kujifungua salama. Mungu akubariki mtumishi kwa maombi yako. Barikiwe sana Rehema kwa jinsi ambavyo ulikuwa unatamani Mungu akutendee na Mungu amekutendea. Angalia mpendwa mtazamaji wangu popote ulipo. Hawa ni watu ambao wanamshukuru Mungu. Mwingine anasema namshukuru Mungu kwa kunipa ushindi wa maisha yangu. Mungu akulinde sana tena sana. Naitwa Danieli Kasim Njate kutoka Mbeya. Danieli, ubarikiwe sana, usiache kufuatilia kipindi cha Saa ya Ushindi mwaka unaokuja 2025. Lakini kama unafuatilia kipindi hiki, mwambie Mungu asante kwa kumshukuru kwa sadaka yako. Tuma kwa namba hizo ambazo nimekutajia hapo ulipo, mpendwa mtazamaji wangu. Mwingine huyu anasema, mpendwa mtazamaji wangu, anasema naitwa Jacqueline kutoka Mwanza Ilemela. Ubarikiwe mtumishi kwa mafundisho yako na barikiwa sana. Barikiwe sana Jacqueline kwa kubarikiwa na mafundisho ambayo tumekuwa tukiachilia katika kipindi hiki cha Saa ya Ushindi. Mwingine anasema mimi naitwa Rehema, namshukuru Mungu, nashukuru kwa kutufundisha neno zuri la Mungu. Ubarikiwe mtumishi. Anasema mimi naitwa Rehema, nashukuru kwa kutufundisha neno zuri la Mungu. Ubarikiwe mtumishi. Rehema, ubarikiwe sana hapo ulipo. Endelea kufuatilia kipindi cha Saa ya Ushindi popote ulipo, ndani ama nje ya nchi ya Tanzania. Barikiwe sana Rehema. Anasema mwingine anasema asante kwa kunifungua. Naamini kwa imani nimepona. Amina. Naitwa Regina Agostino, nipo Mwanza na Mungu akubariki. Anasema asante kwa kunifungua. Naamini kwa imani nimepona. Naamini kwa imani nimepona. Naamini kwa imani nimepona. Naitwa Regina Agostino, nipo Mwanza na Mungu akubariki. Mwingine anasema naitwa Twa. Anasema naitwa Twa. Naitwa Twa Mwishozi. Ninashukuru sana maana naona Mungu anatenda mahali hapa. Tumefunguliwa mimi na familia yangu. Niko Bukoba Kamachumu Kagera. Bukoba Kamachumu Kagera. Barikiwe sana mpendwa Twa kwa kubarikiwa na jinsi ambavyo Mungu amekutendea na kufunguliwa wewe na familia yako. Msiache kufuatilia kipindi cha Saa ya Ushindi mwaka unaokuja 2025. Lakini pia kama uko karibu na TV yako, usiache kutuma sadaka yako ya kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa hilo ambalo amekutendea. Mwingine anasema naitwa Wema Clement, nimepona macho. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Anasema naitwa Wema Clement, ubarikiwe sana, nimepona macho. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Wema, ubarikiwe pia kwa jinsi ambavyo Mungu amekutendea. Mwingine anasema naitwa Rebeka Isaya. Asante sana baba mtumishi, nimepokea uponyaji. Mungu akubariki sana, azidi kukubariki katika kazi zako. Asante sana. Amen, amen, amen. Rebeka, barikiwe pia kwa jinsi ambavyo umepokea uponyaji kwa kipindi hiki, kupitia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi. Hongera sana Rebeka kwa imani yako. Mwingine anasema naitwa Thomas, natokea Biharamulo. Nashukuru Mungu kajibu maombi, mke wangu amepata ujauzito. Anasema naitwa Thomas, Natokea Biharamulo. Nashukuru Mungu kajibu maombi yangu. Mke wangu amepata ujauzito. Wapendwa, nataka nizungumze kidogo kuhusiana na hili eneo. Watu wengi wanateseka na changamoto za ndoa. Watu wengi wanateseka na changamoto za ndoa. Mpendwa huyu Thomas, yeye anamshukuru Mungu, mke wake amepokea ujauzito. Changamoto hii ipo katika maisha ya watu wengi sana. Nataka nikuhakikishie wewe ambaye umeinua imani yako, jioni ya leo tunapoenda kuhitimisha kipindi hiki, nitamtangazia kila mmoja baraka ya kufunguliwa. Wewe ambaye unafuatilia kipindi hiki unateseka na swala la uzazi, iwe ni miaka 3, iwe ni miaka 2, iwe ni mwaka mmoja, iwe ni miaka 5, iwe ni miaka 10, iwe ni miaka 20, amini katika jina la Yesu Kristo, na wewe unakwenda kupokea kama ambavyo familia hii ya Thomas imepokea. Utapokea katika jina la Yesu. Wewe unataka kazi, usiogope. Wengi waliofuatilia kipindi cha Saa ya Ushindi wamepata kazi, wamepata kazi. Mpendwa, muda hautoshi kusoma shuhuda zote zilizonifikia, lakini nataka nikuhakikishie kipindi hiki kimegusa maisha ya watu wengi sana. Kimegusa maisha ya watu wengi. Siwezi kuwa mwongo kufika hapa kuanza kutangaza vitu ambavyo havipo. Nataka nikuhakikishie mpendwa mtazamaji wangu, wengi wamebarikiwa, wengi wanamtukuza Mungu kupitia kipindi hiki cha baraka kiitwacho Saa ya Ushindi. Na ndio maana nimekwambia leo ni siku ya kumshukuru Mungu. Leo ni siku ya kumshukuru Mungu. Angalia mwingine anasema hivi: mimi namshukuru sana Mungu, nilipotea sana, lakini Mungu ametenda maajabu sana. Nilikuwa mlevi, lakini nimeokoka. Namshukuru sana Mungu, ameniokoa. Mimi naitwa Mikaeli kutoka Manyara. Namshukuru tena Mungu, nimepata na kazi pia. Angalia bwana huyu anaitwa Mikaeli, anasema anamshukuru Mungu kwamba Mungu amemponya na roho ya ulevi. Amemponya na roho ya ulevi. Lakini Mungu hakuishia hapo tu, anasema amempa na kazi pia. Ubarikiwe sana Mikaeli, ubarikiwe sana Mikaeli kwa kupona tatizo la ulevi, kushinda roho ya kuzimu iliyokamata vijana wengi ya ulevi. Lakini jambo la pili, kwa kushinda changamoto ya kukosa kazi. Mungu akubariki kwenye kazi yako na ukazidi kufanikiwa Bwana Mikaeli, na Mungu azidi kukuonekania kila itwapo leo. Mwingine anasema naitwa Jacob. Jacob, namshukuru Mungu, mwaka huu nimepata mke na mtoto ndani ya mwaka huu, na imani mwaka ujao nitapata kujenga na vingine. Anasema naitwa Jacob, namshukuru Mungu, mwaka huu nimepata mke na mtoto ndani ya mwaka huu, na imani mwaka ujao nitapata kujenga na vingine. Barikiwe sana Jacob. Mungu atakutendea unachotaka, utakipata katika jina la Yesu. Unataka kujenga, utajenga. Unataka kupata usafiri, Mungu atakupa usafiri. Chochote unachokitaka Bwana Jacob utakipata. Na wewe mpendwa mtazamaji wangu, popote ulipo, nataka nikuondoe shaka. Nikuondoe shaka. Off wasiwasi. Muamini Mungu. Kipindi hiki ni Mungu amekiachilia. Unachokitaka utakipata. Jiunganishe pamoja nasi katika kipindi hiki, utamwona Mungu katika maisha yako. Utamwona Mungu katika maisha yako. Bwana Jacob, kama unafuatia kipindi hiki hapo ulipo, usiache kumshukuru Mungu kwa sadaka yako. Na wewe ambaye Mungu amekutendea chochote, umebarikiwa kwa mafundisho, umepata mke, umepata mtoto, umepata kazi, umepata gari, umepata bodaboda, umepata ndoa, umepata biashara, umeona wateja kwenye biashara, mwambie Mungu asante kwa kipindi cha Saa ya Ushindi. Mshukuru Mungu kwa sadaka yako. Mshukuru Mungu kwa sadaka yako. Mshukuru Mungu kwa sadaka yako. Angalia ushuhuda mwingine unasema, naitwa Sala Alphonse, nipo Babati. Namshukuru Mungu nimepata kazi. Asante kwa maombi yako mtumishi wa Mungu. Anasema naitwa Sala Alphonse, nipo Babati. Namshukuru Mungu nimepata kazi. Asante kwa maombi yako mtumishi wa Mungu. Sala, Mungu akubariki sana na ukapate neema ya kuongezeka kwenye kazi yako. Mungu akuongeze cheo. Mungu akuongeze cheo. Pendwa mtazamaji, nataka nikahitimishe ujumbe wangu siku ya leo. Kumbuka, Shuhuda ni nyingi sana, muda wangu hautoshi kuweza kusoma shuhuda zote. Lakini kuna jambo nataka nikusemeshe. Kuna jambo nataka nikusemeshe jioni ya leo. Alafu tukamshukuru Mungu, kumwambia Mungu asante. Kumwambia Mungu asante. Lakini kabla sijakusemesha hilo jambo ambalo Mungu amenisemesha, na kukumbusha namba zetu za kumshukuru Mungu jioni ya leo ni 0718 47 29 49. Hiyo ni namba ya Tigo Pesa. Tuma sadaka yako ya kumwambia Mungu asante kwa kipindi cha Saa ya Ushindi. Tuma sasa hivi sadaka yako. Lakini namba nyingine ya kumshukuru Mungu jioni ya leo ni 0749 25 93 22. Hiyo ni namba ya M-Pesa. Mshukuru Mungu mpendwa mtazamaji wangu. Usiache kufanya hivyo. Kuna wengi wamebarikiwa lakini wamekaa kimya. Pendwa, wewe mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Na kuahidi kitendo cha kumshukuru Mungu kitafungua njia ya kitu unachokitaka ukipate kirahisi, na miujiza wako utaongezeka. Ulipata gari, utapata gari la pili. Ulijenga nyumba, utajenga nyumba ya pili. Ulifunga ndoa, utapata na watoto. Umepata watoto, Mungu atawabariki watoto wako, watakuwa vichwa, hatakuwa mkia. Umepata kazi, Mungu atakupa cheo na kuongezewa mshahara. Chochote Mungu alichokufanyia, mshukuru Mungu. Umepata mifugo, Mungu ataipa kuongezeka mifugo yako. Baada ya muda mfupi utakuwa na ng'ombe 200. Baada ya muda mfupi utakuwa na ng'ombe 500. Mshukuru Mungu kwa namba hizo ambazo nimekutajia, 0718 47 29 49. Hiyo ni namba ya Tigo Pesa, ni namba ya kutuma sadaka yako ya kumshukuru Mungu. Lakini pia mshukuru Mungu kwa namba 0749 25 93 22. Hiyo ni namba ya M-Pesa, ni namba ya kutuma sadaka yako ya kumshukuru Mungu. Nataka nikasome ujumbe huu, alafu tukamwambie Mungu asante. Tukamwambie Mungu asante. Tumesoma kitabu cha Luka mlango ule wa 21 mstari wa 28. Neno linasema hivi: basi mambo haya yaanzapo kutokea, mambo haya yaanzapo kutokea. Mpendwa, tumesoma shuhuda chache tu, ni nyingi zilizonifikia. Kwenye simu yangu kuna shuhuda nyingi za SMS. Watu walionipigia simu kuniambia, mtumishi asante nimepata kazi. Mtumishi asante nimefunga ndoa. Mtumishi asante nimepata mtoto. Mtumishi asante nimeshika ujauzito. Ni wengi, ni wengi. Watu walionipigia simu kuniambia, mtumishi asante kwa maombi yako. Nilikuwa nikilala naota majini mahaba, nafanya nao mapenzi. Sasa hivi sioti tena hiyo hali. Ni wengi mpendwa. Biblia inasema mambo haya yaanzapo kutokea, changamkeni ukijua kwamba ukombozi wako umekaribia. Mpendwa, ni Mungu aliyekiachilia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi. Si kwa nguvu zangu, si kwa akili zangu, si kwa maarifa yangu, si kwa utashi wangu, si kwa uwezo wangu. Ni Mungu ametupa kipindi hiki cha Saa ya Ushindi, na kimekuwa baraka katika maisha ya watu wengi sana. Nitafakaripo mambo haya yote, ninauona mkono wa Mungu katika maisha ya watu. Ninauona mkono wa Mungu ukitembea pamoja na mimi. Ninauona mkono wa Mungu ukijibu mahitaji ya watu. Watu wanapofurahi pamoja na mimi, wanapomshangilia Bwana na kumtukuza kwa jinsi ambavyo wamemuona Mungu, moyoni mwangu najawa na furaha. Ninasema kumbe Mungu anajibu maombi ya watu. Mpendwa, ndio maana neno linatuambia katika kitabu cha Luka, mambo haya yaanzapo kutokea changamkeni. Maana yake nini? Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Ni nani alijua Mungu ataleta kipindi kama hichi cha Saa ya Ushindi? Ni nani alifahamu angeweza kukutana na mtumishi kama mimi? Ungenijulia wapi? Singelijua. Ni Mungu aliyeniandaa akanileta ili nipate kukuhudumia. Mimi ni mtumwa wa Yesu Kristo. Mimi ni mtumwa wa Yesu Kristo. Nimekuja kuleta kile ambacho Kristo amenituma na kimekuwa baraka katika maisha ya watu. Changamka mpendwa mtazamaji wangu, upate kumwambia Mungu asante kwa sadaka yako ya shukrani. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Na utamwona Mungu zaidi na zaidi katika maisha yako. Na wewe ambaye unaendelea kutuma sadaka yako, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Lakini jambo la mwisho, nataka tukamshukuru Mungu, nataka tukamwambie Mungu asante. Jambo la mwisho, mwaka unaokuja 2025, tarajia mambo makubwa kupitia kipindi cha Saa ya Ushindi. Tarajia viwango vikubwa vya neno la Mungu vitakavyoachiliwa kwenye hii madhabahu. Tarajia mguso mkubwa wa kimungu katika maisha yako.
Nataka nikwambie sasa, hii ni siri, hii ni siri kwa wale wachache watakaoweza kunielewa. Hii ni siri kwa namba hizo ambazo nimekutajia: 0718 47 29 49, 0749 25 93 22. Nataka wale wachache watakaosema, mtumishi wa Mungu, kuanzia sasa nataka kuwa partner wa kipindi chako cha Saa ya Ushindi. Nataka kuwa partner wa kimaombi. Nataka kuwa partner wa huduma hii ambayo Mungu ameipandikiza ndani yako iliyokuwa baraka katika maisha ya watu. Na mimi nataka kuwa partner. Kama Mungu ataachilia baraka, basi na mimi baraka hizo zinifikie. Mpendwa, popote ulipo, nataka utume majina yako matatu kwa namba hizo. Tuma kwa message majina yako matatu. Majina yako matatu na mahali unapotokea. Sema mimi naitwa Francis Laurent Mwenyange kutoka Mbeya, kutoka sehemu fulani, kutoka Mwanza, kutoka Singida, kutoka Dodoma. Nimeamua, ninaomba kuwa partner. Moja kwa moja, kama namba yako ni ya WhatsApp, tutakupeleka kwenye group la partners wa kipindi cha Saa ya Ushindi. Partners, tutakupeleka hapo na maelekezo mengine utayapata huko. Ukiniambia mtumishi, mimi nipo tayari lakini sina namba ya WhatsApp, nitakupa maelekezo kupitia simu yako ya mkononi. Usijali, ni Mungu aliyenituma kuwahudumia watu wote. Sijali kiwango chako cha mafanikio ulionayo, sijali kiwango chako cha baraka ulizonazo. Ninachojali ni neema ya Mungu aliyoiachilia ipate kuyabariki maisha yako. Pendwa, wewe uliye tayari kujiunga pamoja nasi kufanya kazi ya Mungu na umekubali kuwa partners, kuanzia sasa tuma message yako, sema mimi naitwa Johnny, niko Mbeya. Mimi naitwa Peter, niko Mwanza. Mimi naitwa Yohana, niko sehemu fulani. Nataka niwe partners wa kipindi chako, mtumishi wa Mungu, katika mwaka 2025. Tutapokea jina lako, nitakupa maelekezo baadaye na Mungu atakubariki. Wakati huu nataka nikamshukuru Mungu, nikamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametutendea sote kwa pamoja. Tumeuona mkono wa Mungu, tumeuona mkono wa Mungu, tumeyaona matendo makuu ya Mungu katika maisha yetu. Na ni Mungu aliyesimama pamoja nasi kutufanikisha kuanza mwaka huu na kumaliza mwaka. Nataka nikutangazie wewe uliyefuatia kipindi cha baraka hiki cha Saa ya Ushindi tangu kilipoanza hata sasa, utamaliza mwaka kwa furaha, au utamaliza mwaka kwa huzuni. Hasara imeondolewa kwako, huzuni imeondolewa kwako, kilio kimeondolewa kwako, mabaya yameondoshwa katika maisha yako. Hautateseka na nguvu za giza mwaka 2025. Hautateseka na mikono ya wanadamu mwaka 2025. Wakati huu nataka nimwambie Mungu asante kwa kusikia maombi yetu na kutenda yote ambayo tumemwomba. Baba, tunakushukuru kwa kipindi hiki cha baraka kiitwacho Saa ya Ushindi. Asante kwa ajili ya kila mtazamaji aliyebarikiwa, aliyepata mtoto, aliyepata ndoa, aliyepata kazi, aliyepata biashara, aliyepata nyumba, aliyepata gari, aliyepata chochote alichokuomba. Mungu, jina lako na litukuzwe. Na yule anayekushukuru sasa hivi kwa kutuma sadaka yake, Baba, jina lako na litukuzwe kupitia maisha yake. Kuanzia sasa tunakutukuza. Tunaomba utupe baraka za kipindi cha Saa ya Ushindi mwaka unaokuja 2025. Ninambariki yule aliye tayari kuwa partners wa kipindi hiki cha Saa ya Ushindi, anayetuma jina lake, anayetuma message yake. Mungu mbariki sasa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pendwa mtazamaji, hii ni Saa ya Ushindi. Kumbuka inapatikana kila siku ya Jumamosi saa 12 kamili jioni na Jumapili saa 9 kamili mchana. Kumbuka usiache kutuma message yako ya majina yako matatu na mahali unapotoka na kusema kama uko tayari kuwa partners wa kipindi hiki. Nitakupa maelekezo baadaye. Lakini pia mshukuru Mungu kwa kipindi hiki cha baraka cha Saa ya Ushindi kwa kutuma sadaka yako. Tuma sadaka yako ya baraka hapo ulipo na Mungu atakubariki. Tukutane mwaka unaokuja 2025. Uwe na uhakika Mungu atakutendea yote unayoyataka kupitia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi. Nakutakia heri ya mwaka mpya na heri ya Krismasi. Mungu akubariki. Tukutane juma lijalo katika kipindi kama hiki kiitwacho Saa ya Ushindi. Itakuwa ni mwakani 2025. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema baraka. Heri ya mwaka mpya. Happy New Year.